Habari asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, na kualika karibu katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi, kipindi cha Baragumu Live, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo inatufanya mimi na wewe pamoja na mgeni wangu tuweze kuzungumza kwa kina, na baada hapo yule anayewajibika ambaye inarenda mada hii aweze kuchukua hatua. Kumbuka jana tumekuwa hapa tukizungumza masuala ya fursa kwa vijana, kongamano kwa ajili ya ujasiriamali na watoaji mada. Nilikuwa na jana nilikuwa na Fahamu Maswahili, lakini leo hii ninaye rafiki yangu, ndugu yangu Salum Awadhi. Yeye ni CEO wa SSC Group. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, fedha, investment na management ya mazingira pamoja na ujasiriamali. Yeye ni miongoni mwa watu watakaotoa mada siku hiyo katika ile sehemu ambayo tunaizungumzia, lakini leo tunazungumzia changamoto na fursa katika soko la Afrika Mashariki. Kwa kina kabisa tutazungumza kwanza kabisa na kujitambulisha kwa sasa yeye anafanya nini na yuko wapi kwa kina kabisa, ili kusudi aweze kuzungumzia. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu na nimepata bahati ya kupata kitabu kinasema Startup Smart Up Startup. Atatuambia kidogo kuhusu kitabu hiki kinamaanisha kitu gani. Mimi tayari na kopi yangu hapa, na wewe utaona namna gani ya kufanya uweze kupata nakala hii, uweze kusoma. Je, inalenga tu gani? Atatuambia. Salum, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Imekuwa muda tukisema kwamba tutakutana tukuzungumza, lakini nashukuru kupitia Fahamu Maswali nimeweza kupata mezani hapa nazungumza na Watanzania walio wengi wanafuata kipindi asubuhi ya leo. Lengo kubwa ni kupata taarifa, elimu, na baada hapo wajipime, je, wanapaswa kufanya kitu gani? Kwa nafasi hii pekee basi mkalike. Kwanza kabisa tunataka kufahamu hivi sasa unafanya kitu gani na kidogo background yako. Karibu.
Okay, asante. Na mimi naitwa Salum Awadhi kama ulivyotambulisha, na ni Mtanzania, mjasiriamali, na natokea kampuni ya SSC Group, kampuni ambayo imeanza miaka 6 iliyopita. Of course kabla hapo nilikuwa nimeajiriwa nafanya kazi kwa mashirika tofauti. Kwa hiyo nikaamua kufuata ndoto yangu na kuanzisha kampuni. Kampuni hii inafanya kazi kubwa tano. Kwa hiyo ni group, kwa chini yake kuna kampuni tanzu. Kwa moja tunafanya ushauri wa mambo masuala ya biashara, fedha, uwekezaji, masuala ya miradi mbalimbali, tunafanya tafiti kupitia kampuni ya SSC Consulting ambayo ni chini ya SSC Group. Lakini pia tuko kwenye masuala ya logistics, tunafanya courier services, kwa hiyo kusafirisha parcel na mizigo midogo midogo ndani ya jiji Dar es Salaam, kampuni inaitwa Sprinters. Lakini pia tuko kwenye masuala ya real estate, tuna manage properties. Lakini pia tuko kwenye masuala ya kuuza materials za ujenzi, vifaa vya ujenzi, building materials. Na sasa hivi tumeingia kwenye biashara ya kutoa huduma za kifedha kwa kutoa mikopo ambayo haina riba. Ya, kwa hayo ni maeneo ambayo tunafanyia kazi. Nimesoma hapa Tanzania University of Dar es Salaam, degree ya kwanza, degree ya pili, MBA Finance, na nimepata certifications zingine nje ya nchi ambazo zimenisaidia kufanya kazi hizi ambazo nafanya sasa. Ya, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kuna kitabu cha kwanza ambacho nilikifanya miaka 2 iliyopita, inaitwa Dare or Die, kwa maana ya kwamba thubutu au baki kama ulivyo. Na lakini kitu cha pili ni kitabu cha pili ambacho kimetoka hivi karibuni, kinaitwa Smart Up Your Startup. Yani uboreshe ile biashara yako ambayo umeianzisha. Kiufupi ndio maana yake hiyo.
Haya, mpenzi mtazamaji, huyu ndio Salum Awadhi kwa ufupi. Nadhani wale ambao sio wanasema hakuna mtaji, hakuna nini, nadhani katika sehemu ile usikia kwamba kuna financial institution, taasisi ya fedha ambayo inatoa mikopo bila riba, utakwenda kufurahisha. Fuatilia kipindi basi hadi mwanzo hadi mwisho, na baada hapo tutaja kutajitathmini nini umekipata siku ya leo. Kumbuka na hakikisha kwamba kila siku ya Mungu Baragumu Live iwe darasa liweze kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haya, tunazungumzia kwanza umesema ulikuwa ukifanya kazi, baadaye kuna no, nitoke huko nifanye kitu kingine, na sasa wewe ni CEO, msimamizi group of companies. Tuzungumze sasa, kitu gani kilikufanya utoke kwenye kuajiriwa kama mimi nilivyo hivi sasa, na baadaye kuja kusimama ujiajiri mwenyewe na hatimaye kuajiri watu wengine? Nini kilipeleka hapo? Ni kwamba ulikuwa mkorofi sana, bosi alikuwa anakubana sana, ulikuwa unaona ufikiri ndoto zako kwa mapema. Nini hasa kilichofanya uache kuajiriwa na useme kuajiriwa sasa mimi basi ngoja mimi nikajiajiri na hatimaye nifungue fursa kwa watu wengine kupata ajira kutoka kwangu? Karibu.
Asante. Kitu cha kwanza ni of course mimi nilivyomaliza shule chuo nilikuwa sino kama na ndoto za kujiajiri. Huo ndio kweli. Nilikuwa na ndoto kama za watu wengi tu, kuniajiriwa, nipate kazi nzuri, nipate promotion, niwe labda mkurugenzi siku moja, na familia yangu, maisha yameisha. Lakini baada ya kuingia sasa katika ulimwengu wa ajira, naanza kufanya kazi, nikaanza kugundua kwamba vitu ambavyo ninavyofanya kwenye kazi na vitu ambavyo mimi nataka kuvifanya haviendani.
Kwa maana nyingi, sio tu kwa maana ya kifedha, lakini kwa maana ya ndoto zangu, kwa maana ya ile passion, ile hamu, ile hamasa ulionao ya kufanya kazi. Kwa hiyo nikaona kama vile hapana, hii sehemu ambayo nimeajiriwa hii haitanifikisha kule mimi nataka kwenda. Sasa nitafikaje kule? Inabidi nitoke hapa, kwa sababu unajua unapokuwa umeajiriwa, na simaanishi lugha mbaya kwa watu ambao wameajiriwa, lakini ile roof ile ambayo unayo kazini ile ndio mwisho wako pale, kwamba huwezi kwenda nje ya ile roof. Sasa na mimi nilikuwa nataka niende nje ya ile roof, niende nje nitoke. Sasa nikasema njia pekee ya mimi kutoka hapa ni kutoka kwenye kuajiriwa na mimi mwenyewe nijiajiri, niweze kufanya yale ambayo nafikiri maono yangu yatanifikisha kule mbele. Kwa hiyo ndio naamua niachane na kuajiriwa kwenda kwenye kujiajiri.
Je, wakati ukiwa kazini sasa umeajiriwa, je, yale maono ndio yale kwenda kuyaishi kule ama ulivyoenda kule ukuja kwenye kujiajiri maono yanabadilika tena? So nidhani huku ni rahisi zaidi, kumbe kunahitaji kidogo ugumu zaidi. Nini ulikipata? Maono ni yale yale au yanabadilika kidogo?
Unajua kilichotokea ni kwamba ukitaka kujiajiri unatakiwa ujiandae. Na kujiandaa watu wengi wanafikiri ni mtaji fedha, financial capital, lakini mtaji mkubwa ni fikra, mindset ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo mimi niliandaa kwanza mindset yangu, na kuiandaa mindset ni jinsi gani wewe akili yako unavyo expose, yani unasoma nini. Kwa hiyo mimi kabla sijaacha kazi na kujiajiri, kwanza nilisoma historia za watu wengi ambao wameanzisha biashara zao wakubwa, wameanzaje, changamoto ambazo wamekutana nazo, makampuni makubwa yalianzaje, yalichukua miaka mingapi kukua. Kwa hiyo kabla sijaacha kazi na kujiajiri, tayari nilikuwa katika situation ambayo najua itanichukua mimi sio chini ya miaka 5 kukutana na kipindi kigumu kabla sijaanza kuona yale matunda ya hizi jitihada. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshajiandaa kifikra. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye biashara, maono yangu yaliendelea kuwa ni yale yale. Pamoja na kukutana na zile changamoto, niliamini tu kwamba hizi changamoto ni sehemu ya sehemu ambayo mimi nataka kwenda sehemu kubwa zaidi ya hii ambayo niko sasa hivi hapa napitia. Kwa hiyo hizi changamoto zilikuwepo, niliziona, lakini hazikurudisha nyuma. Na ndio maana nasema hili la muhimu, kwa sababu kama wewe ukifikiri ukiajiriwa ukatoka kwa jiajiri, labda itakuchukua miaka miwili mitatu kuona mafanikio. Usipoona ile ukaanza kuona changamoto, unakuta watu wengi wanaacha, anarudi tena kwenye ajira. Lakini kama mindset yako unakuwa umeshaiandaa, hata kama ukikutana na hali ngumu kiasi gani, utaendelea kupambana, kwa sababu wewe unaamini kwamba kufika kule siwezi kwenda kirahisi, lazima nipambane na hivi vitu vyote. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa tabu sana, na yale maono yaliendelea, kwa sababu naamini mimi nataka kufika kule. Hii ndo vision yangu. Kwa hiyo nikaendelea kupambana mpaka pale ambapo sasa hivi naona kwamba baadhi ya matunda yanaanza kuonekana ya yale ambayo niliyafikiria miaka 6 iliyopita.
Haya, huyu ndiyo Salum Awadhi, na baada ya kuchukua maamuzi ya kuingia kwenye ujasiriamali. Haya, tumekuja hapa tuzungumze na Tanzania juu ya changamoto na fursa katika soko la Afrika Mashariki. Huu nikaribishe zungumzo hili sasa na Watanzania na Afrika Mashariki wanaofuata kipindi hivi sasa, ili kuona kuna fursa gani, lakini changamoto pia ni zipi. Tuanze na fursa. Nini fursa hapo?
Yeah. Kitu kikubwa nafikiri kwanza Albert, kabla hujaongelea fursa katika swala zima la soko la Afrika Mashariki, kwanza lazima uijue Tanzania inasimama wapi kwenye masuala mazima ya kuuza bidhaa zake nje ya nchi, exports. Kwa sababu unaweza ukaiangalia wewe East Africa ukafikiri kwamba zile fursa zilizopo pale au changamoto zilizopo pale ndo zina define au zina tafsiri Tanzania. Hapana. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo imekuwa ikiingiza zaidi zaidi inavyotoa nje, kwa maana ya tuna import zaidi zaidi tunavyo export. Kwa hiyo tunaitwa importing nation. Na tunakuwa tuna kitu kinaita ile kutokuwa na uwiano mzuri wa kibiashara, trade imbalance. Kwa hiyo katika hali hii unakuta kwamba Tanzania inakuwa bado pamoja unajua nchi inavyo import sana, maana yake ni kwamba ina potential kubwa ya kuexport kwa sababu vitu vingi bado vinaingizwa ndani. Kwa kama tukiweza kuzalisha tutapunguza kuingiza na tutaongeza kupeleka nje. Sasa yako masoko mengi ambayo Tanzania imekuwa ikiyatumia. Kwa hiyo kuna soko la SADC, zile nchi za ukanda wa kusini, kuna masoko ya Marekani kwa maana ya AGOA, kuna soko la Ulaya ambalo linaitwa ile Everything But Arms, lakini pia sasa kuna soko la Afrika Mashariki ambalo ni jirani yetu, mlangoni kwetu hapa, ni rahisi watu kwenda kulifikia na kuweza kuuza zile bidhaa zao. Sasa unapoongelea fikra, sorry, unapoongelea fursa katika masuala ya masoko, hasa kwenye masoko kimataifa, fursa hii lazima uitafsiri. Unajua watu wanaongea sana fursa, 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 kwamba kuna nyanya ziko Ilula zinaoza, kwa nini Tanzania waanzishe viwanda? Kwa mtu mwingine akafikiri ni kitu rahisi kuchukua hiyo fursa, lakini tafsiri yake ni pana zaidi ya kwenda Ilula kuchukua zile nyanya na kuanzisha kiwanda. Kwa hiyo the same way tunapoongelea soko la Afrika Mashariki, lazima tugawe fursa katika makundi mawili. Kundi la kwanza, fursa zinajengwa na ile mifumo ambayo imewekwa katika utaratibu wa soko, ambayo yenyewe tu kwa mtu ambaye ni mjasiriamali akiona ile mifumo ni fursa.
Alafu fursa, kuna ile za fursa ya mtu mmoja mmoja. Sasa mfano kama wewe Albert unafanya biashara ya kilimo, fursa zako wewe ni zipi za kuuza mazao? Sasa katika soko la Afrika Mashariki kuna aina mbili za fursa. Fursa ya kwanza ni lile soko jinsi ambavyo limetengenezwa. Mfano, mwaka 2010 Tanzania na nchi za Afrika Mashariki zilisaini mkataba wa soko huru katika na soko la pamoja katika nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya common market. Na mkataba ule uliruhusu baadhi ya vitu kuingiliana katika hizi nchi kwa maana ya free movement ya bidhaa, kwa sababu unapoongelea soko atuongelee fursa, tuongee tu kupeleka bidhaa, kuna kupeleka huduma na skills za watu. Kama wewe una skills zako za taaluma yako ya media, kwenda kuipeleka Rwanda, kuipeleka Uganda, kuipeleka Kenya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kilichopo ni kwamba kabla ya kuangalia fursa moja moja, tayari tuna mfumo wa soko ambao unaniruhusu mimi na wewe kwenda kufanya biashara Kenya, kwenda kufanya biashara Rwanda. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hiyo ni fursa ambao huna wewe fursa hiyo kwenda labda Kongo kwa mfano, kwa sababu hakuna utaratibu ambao upo Kenya au Rwanda. Kwa hiyo ni fursa ya kwanza. Lakini fursa ya pili ambayo ipo ni idadi ya watu ambao wapo, kwa sababu kwenye masuala ya biashara na masuala ya uwekezaji na masuala ya kuuza na kununua, moja ya kitu kikubwa zaidi huwa ni idadi ya watu ambao unawauzia. Kwa sababu unapokuwa na watu wachache, manake wewe ukuaji wako utakuwa limited na wale watu ambao wako pale. Ndio maana unaona kila mtu anafungua biashara Dar es Salaam, kwa sababu unaongelea population ambayo ni milioni 4 mpaka milioni 5, tofauti na mtu ambaye ataenda kufungua biashara sehemu ambayo ina population chini ya watu 200,000.